Kwa nini watoto wanawekwa wakfu? Kanisa la Waadventista wa Sabato halibatizi watoto kama hawa. Watoto kama hawa wanawekwa mikononi mwa Mungu, wanabarikiwa. Sasa maana ya kubariki ni nini? Ni kumfanya mzazi atambue kwamba huyu mtoto sio mali yake, isipokuwa yeye amepewa kumlea kwa niaba ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayewapatia watu watoto. Na hivyo sisi wazazi tunakuwa ni walezi, waangalizi, wasimamizi wa hawa watoto. Kwa hiyo mnapowaleta kwa Mungu, munakiri kwamba ninyi ni walezi, ninyi ni waangalizi, ninyi ni wasimamizi. Kwa hiyo mnatambua kwamba si ninyi ambao ndio vyanzo au ndio visababishi vya uwepo wa watoto. Kuna mzazi mmoja miaka ya nyuma sana alikuwa Muadventista. Kadri miaka ilivyoenda akaliacha kanisa, akaanza kuwa na vimada. Na kusudio lake ilikuwa ni kwamba apate mtoto, maana amegundua kwa huyu aliye naye amepata watoto wachache. Unajua kuna wazazi wasiokuwa na shukurani wanapopata watoto. Yaani hata kama amepata wawili wangapi, hana shukurani kabisa. Anaona kwamba hao ni nini? Ni wachache. Kwa hiyo huyu naye hakuwa na shukurani, akaona kwamba hao watoto ni wachache, pasipo kutambua kwamba kuna wengine hata mmoja hawana. Kwa hiyo ikabidi atafute mke mwingine wa pembeni. Sasa kilichonishangaza, alimpata, unafikiri wanakosekana? Sasa akaenda miaka mitatu yuko naye, lakini miaka mitatu hiyo yote hakupata mtoto hata. Hivi mnanisikiliza wazazi? Hakupata mtoto hata mmoja. Akaenda kwa waganga, si mnawafahamu? Mbona hamsemi? Hamuwajui wale waganga wa, mnawaitaje? Wa nini? Wa kienyeji. Mimi huwa siwaiti wa kienyeji. Mimi huwa nawaita ni waganga wa asili, sio wa kienyeji. Maana hata wale walio hospitalini mule nao ni wenyeji. Kwani waliomo mule hospitalini au zahanati wao ni sio wenyeji? Nao ni wenyeji. Kwa mimi huwa sisemi wa kienyeji. Hiyo ni lugha tu walitusababishia wazungu, tukaona hawa sio. Mimi nasema tu ni wale wanaotumia dawa za nini? Za asili, ambazo hazijapita katika mchakato wa viwanda. Sasa akaenda akapewa dawa. Yule aliyempa dawa mzee wangu akamwambia, safari hii utapata dabo, yani atazaa mapacha. Akaenda tena hakupata mpaka leo.
Kwa nini? Kwa sababu ndio maana nawaambia watoto anayetupa ni nani? Ni Mungu. Usifikiri ni ujanja wako. Eti kwa sababu we ni mwanaume unaweza ukazalisha. Eti kwa sababu we ni mwanamke unaweza ukazaa. Hapana. Ni Mungu ndiye anayetupatia nini? Watoto. Kwa hiyo hawa wazazi wametambua huyo Mungu. Pia kwa nini watoto wanawekwa wakfu? Watoto wanawekwa wakfu kwamba mlinzi wa hawa watoto sio mwanadamu, ni yule aliyewaumba. Wanadamu sisi tunaweza tukajitahidi sana, maana hawa watoto wanaweza, huwa ninaona, ila siamini kwamba hawa waliokuja hapa eti wanailizi. Sije ikawa mmeleta hapa kumbe wamefungwa nini? Kule tulikozaliwa unakuta mtoto ana siku moja tu, wale wasiomwamini Mungu wanamfunga nini? Ilizi. Ukiwauliza kwa nini, wanasema inamlinda. Lakini unashangaa hata yule aliyekupa ilizi naye haimlindi. Kwa hiyo kuweka wakfu watoto maana yake ni kwamba Mungu ndiye awe mlinzi wa nani? Wa watoto. Kwa hiyo ninyi wazazi tambueni kwamba mlinzi wetu ni nani? Ni Mungu. Hatuwezi kulindwa na kitu kingine chochote. Hata wale waliovalishwa ilizi, ni Mungu ndiye anawalinda, sio zile ilizi.